Haya ni maji ya utukufu ninamwagia miguu ya Israeli. Kraskibra kadosheke. I cast out every evil spirit right now in the mighty name of Jesus Christ. Out in Jesus' name. Kraskiparakadosh. Ninaamuru miguu hii na viatu hivi vipokee utukufu wako. Vipokee utukufu wako. Vipokee utukufu wako. The mighty name of Jesus. In Jesus' name. Navunja mamlaka za giza. Navunja roho ya upinzani kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea utukufu mpya. Utakapoenda kuanza kucheza mpira, nafasi yako hakuna wa kuichukua tena. Natoa kibali cha kufanikiwa, si tu kucheza kawaida, lakini ku-overlap, kupiga cross zenye macho na kufunga magoli pia. Kwa jina la Yesu ziwe juu yako. Nyota hii ikang'ae kwako, ikang'ae kwako. Kila kocha atakayeshika jina lako akuone wewe Israel ndio unayefaa, kwa jina la Yesu. Na Young Africans ikawe njia kwako ya kwenda nje ya Africa, ya kwenda nje ya Africa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Assist mbili kwenye mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi na logo ya Young Africans. Huyu ni Israel Patrick Mwenda. Anayo ya kuzungumza mara baada ya kufanya vizuri kuubonda. Watoto wa mtaani wanasema hivyo, kuubonda mpira wa leo. Mimi ni Alwatan, karibu uweze kumsikia Israel Patrick Mwenda.
Cha kwanza kabisa naweza kusema niwapongeze wachezaji wenzangu kwa sababu ushirikiano ndio ulikuwa muhimu katika mchezo wa kwanza. Unajua ndio limefika afu mwanzo nilioanza nao ni mzuri sana.
Hii ipokee upako na nguvu, ipokee upako na nguvu, ipokee upako na nguvu, ipokee upako na nguvu. Macho haya ya Israel nayafungua yakaone nafasi, yakaone magoli, yakaone njia sahihi ya kupitisha mpira kwenda kwa mchezaji mwingine. Pasi zake zisipotee potee ovyo, kwa jina la Yesu Kristo. Macho haya yatakapopiga cross, imfikie muhusika, imfikie muhusika atakayeweza si tu kwenda mbele, lakini na kufunga pia, kwa jina la Yesu.
Umeassist mara mbili siku ya leo. Nitajie assist ipi inakuja kichwani? Wewe ukisikia tu neno niliassist hii mechi, assist ipi kwanza inakuja kichwani?
Nadhani goli la pili, goli assist ya pili ya kwa sababu
Ni hadithi ilikuwa vipi? Namna ambavyo una receive mpaka unaenda kwa
movement ilitoka upande wa kushoto, wakati Naama Kibwana alikuwa ndani, ilikuwa nje. Alafu sasa Kibwana amekuja kutoa ile pasi wakati sahihi na mimi nilikuwa kwenye mwendo sahihi. Na nasema ni nzuri kwa sababu gani? Nilipokutana nao nikaweka ya moto. Yaani kama atakutana nao beki au mchezaji wetu akigusa ipo ndani. Ndio maana kaweka tu kichwa imeingia.
Israel, maji yako ya moto sana.
Ndio.
Pasi zake zisipotee potee ovyo, kwa jina la Yesu Kristo. Macho haya yatakapopiga cross, imfikie muhusika, imfikie muhusika atakayeweza si tu kwenda mbele, lakini na kufunga pia, kwa jina la Yesu.
Mkude Israel akiunyanyua juu ndani kumtafuta huku Dube ndani ya box anajitangulizia Dube, pasi ya mbali ile ya Mkude pembeni kule kwa Israel Mwenda.
And now, Young Copco FC.
Mchezo wake wa kwanza Israel Mwenda anatoa assist huko kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye naye ni mchezo wake wa kwanza wa kombe hili, anauweka ndani ya nyavu. Kipalibana engo ya karibu, mpira ukapigwa engo ya mbali.
Pasi zake zisipotee potee ovyo, kwa jina la Yesu Kristo. Macho haya yatakapopiga cross, imfikie muhusika, imfikie muhusika atakayeweza si tu kwenda mbele, lakini na kufunga pia, kwa jina la Yesu.
Mkude Job Kibwana ameweka kwenye njia kule kwa Israel Mwenda, tumbukizwa ndani, gonga kichwa kile, tano tano, mikono la nyani wanalipokea hapa vijana wa Copco kutoka Mwanza. Ni muda wa kupiga simu sasa, chuma cha tano.
Copco FC. First goal for Young Africans. First goal for Young Africans.
Masikio haya yakasikie sauti za wenzake wanaomuita Lete huku, lete pale, kwa jina la Yesu. Masikio yake asikie sauti ya mwalimu, ya kocha, na kufanya anavyopenda kocha, kwa jina la Yesu. Adui, umechanganyikiwa, nimekuweka mbali na Israeli. Na mikono hii itakapokuwa inafanya kazi hata ya kurusha mipira iliyotoka kwa wengine, isiwe ya kawaida, ikawe na nguvu ya ajabu, ikawe na nguvu ya ajabu. The mighty name of Jesus Christ. Kriskabahano shiko preskida, ninakuweka wakfu rasmi sasa. Hautaugua ugua ovyo, hautaumia ovyo. Mbingu zinasikia, hautaugua ovyo kuanzia leo, hautaugua ovyo kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo.